Habari zenu?
Yes, hello guys, is Oman Dangulo official na tuko hapa hivi na Chris Majani mwenyewe, ndugu yake Simon, ndugu yake Mtume Oktoto. Tuko hapa hivi, tuko kwenye mission ya kutafuta dada yake na tumekuja mbali sasa tuko sehemu ya, if you know Nandi, tuko sehemu ya Nandi, Nandi kabisa, ndani Nandi na ndani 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 ya Nandi. So tuko Nandi hapa hivi na hii ndo the destination yenye Mtume Oktoto alisema tuweze kufika hapa, ndo tutaweza kujua ni jambo gani ambalo tunaweza fanya ili tuweze kuokoa dada yake Mtume. So guys, Chris Majani, hebu nataka tu usalimia watu wangu hapo hivyo, waambie unaendeleaje, umeamuka aje, uko aje, umeshinda aje. Na hapa hivi kwa hii mishoni tunataka ushindi ama tunataka kushindwa?
Yes, habari zenu? Mimi ndio Chris Majani. Nimeamka poa, nimeshukuru kuja kutuona na napenda sana kutafuta huyu dada yangu sasa ndio na tuajui vile atapatikana, ndio nataka tu msaada wenu na maombi mtusaidie, ndio.
Aweze kupatikana. Maombi. Kabisa. So guys manze, I hope mmeelewa Chris Majani. Chris Majani ni ndugu yake Mtume, ndugu yake Mtume. Na if you know familia, kwa familia si kila mtu tufanana. Yeah, you know why I'm saying that. So tuko hapa hivi kwa sababu ya yeye pia kwa hapa kutuunga kwa maombi. Chris Majani baadaye anaweza kuombea mpaka ushangae. Chris Majani ako hapa kutuunga kwa maombi tuweze kupata ndugu yake, kupata dada yake Mtume Oktoto, kupata dada yake Simon. Yes, Simon sahii amebaki na kina nani? Simon amebaki na kina Solomon, amebaki na Solomon na Steve kwa nyumba, kwa kijiji huko wanashughulika mambo kadhaa. So mimi naye Mtume aliweza kunielekeza, enda na ndugu yangu mahali fulani fulani, kuna jambo nataka muweze kufanya, kuna kazi nataka muweze kufanya. So that's why tuko hapa hivi, tuko hapa hivi kuokoa familia ya Mtume, kuokoa sistake Mtume. You know, if you remember sistake Mtume ni yule ambaye mashetani alichukua sura yake yakamweka kwa boma na yeye mwenyewe akatekwa nyara. So sisi tulikuwa tunadhani tuko na dada ya Mtume kwa boma, but tulipigwa na mshangao wakati ambapo tuligundua huyo hakuwa dada ya Mtume, na asiso kwa hiyo nini aliwezanga kugeuzwa ng'ombe, aligeuzwa ng'ombe na hiyo ng'ombe ikasemekana tuweze kuichoma, na ndio tuliichoma, na hiyo imekuwa kali bana. Chris Majani. Na ndio guys, tuliweza kuiteketeza hiyo ng'ombe na mambo ikawa yakawa sawa, but sasa ndio sasa tumeamua sasa kuja, ni miezi kadhaa by then, ni miezi kadhaa sasa. Unaona tumeamua kuja kuweza kumsaidia, tumeamua kuja kuweza kumsaidia, tuone tutampata vipi. Mtume Oktoto ametutuma mahali hapa. Ya, Mtume Oktoto ametutuma mahali hapa, na as you know guys manze, hii kitu ni kutembea. Sasa inabidi sasa tukue kama watalii. Na tukue sasa kama watu watalii. Juu sasa unaona sasa tuko Nandi, upande wa Nandi. Na sitasema ni upande wa Nandi ni nini pande gani. Wewe jua tuko Nandi. Tuko Nandi, tuko hapa Nandi. Kama pia ni wa Nandi, just know that kitu kizuri kimekuja katika nini yenyu, na pia kimekuja kufukuza nini. Unaona guys hizi vitu ziko kila mahali. Kila mahali. Unaona? Ziko everywhere. Kama tulikuwa Meru, watu wa Maxwell wako huko. Tuko wapi? Watu wa Queen wako huko. Sasa hata si watu wa Maxwell, sasa ni watu wa Queen. Unaona? Sasa hata tuseme watu wa Maxwell Chris. Sasa tunasema ni watu wa Queen.
Queen.
Juu sasa unajua tulimaliza Maxwell.
Ndio.
Alafu sasa bibi yake.
Ndio.
Bibi yake sasa ndo ameanza kuleta kiburi. Lakini hapa na pale siku moja mbili lazima hii mambo itaisha na tunajua tutarudi. Tutarudi vile tulikuwa tunakaa kitambo, si ndio?
Ndio.
So guys manze, ukiwa hapo manze, your support is support yenu sana tunataka kwenye ni maombi. Just give us your support. Maombi yako manze, unajua wanasemanga mtu mmoja wawili wakishikana kwa maombi, kila kitu inakujanga inakuwa sambamba. So we need your prayers sana sana, maombi yenu sana, maombi yenu tunahitaji sana, na we hope Kila kitu kitakuwa sambamba, kila kitu kitakuwa salama, kila kitu, kila jambo kwa maombi yani tuseme tu in short, tuseme tu tukieka maombi mbele, unapatanga ile inaitwanga aje? Na inaweza iweka kwa mbinu gani? Tukiweka maombi mbele unapata ushindi. Yes, victory. Victory lazima inatukujia tu sisi wenyewe. Victory inatukujia sisi wenyewe, unaona? Victory inatukujia sisi wenyewe na victory inakuja pande yetu. Unaona? So ni ile maombi yenyu, ni ile maombi yenyu ndio ambayo ile maombi yenyu ndio inatusaidia hapa na pale, na hiyo kwa kila kitu, in short, kwa kila kitu ni maombi, kwa kila kitu ni maombi. So Chris, acha niangalie kitu hapa chini. Naona ni kama cameraman nakuja. I'm coming. So guys, manze ni maombi tu, maombi tu, maombi tu hapa na pale, but kila kitu kitakuwa sambamba. Mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na maombi, mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na imani, kila kitu ni sambamba, kila kitu inakuwa mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. So ni maombi tu guys, ni maombi tu. Ni maombi tu. Ni maombi tu. Maombi tu hapa na pale, na tukijieka kwa maombi, we know everything will be okay. Yes, everything will be okay. Good. Everything will be okay. Cameraman. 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 Cameraman, nasikia ni kama huku chini kuna there is something. Kuna kitu huku chini, sijui ni mto ama nini. Hebu njoo. Cameraman, njoo. Chris Majani.
Ndio.
Je, sasa huku ni Nandi, si kwetu, lakini itabidi tumejituma kwa kila kitu.
Ndio.
So mahali kama hapa pia tunaruka tu.
Ndio.
Cameraman. Itabidi tumeteremka. Sawa? Let me help you, cameraman. Bila napatara. Mbia nini? Kuna mwana. Chris Majani.
Ndio.
Na hii inakuanga dawa, si ndio?
Inakuwa dawa.
Ndakuja kuchuna kidogo. Kuchuna kidogo at least.
Yeah, ndio. Yeah.
Niende nitibu mtu.
Yeah.
So guys manze, tuko hapa na Chris Majani mwenyewe. Ni sasa cameraman, Mtume Oktoto alisema tukuje huku. Na sasa hatuoni hata clue ya mahali penye yako. Hatuoni hata clue ya mahali penye yako. Okay, let us pray guys. Let us pray. Wengine wacha tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo, sema ni asante. Maana Mungu Baba, tumekuja katika mji wako kuleta maombi, kushughulika na mambo na maombi, kushughulika na mambo na kuokoa dada yake Mtume. Mungu Baba, naomba utuongoze katika hii safari, utuongoze katika hii vita. Kila jambo na ambalo tunahitaji liweze kuwa sambamba, liweze mbele ya Mwenyezi Mungu liweze kuwa jambo rahisi. Although tunajua si rahisi, but mbele ya Mwenyezi Mungu ni rahisi. Na ni katika hayo machache naomba nikiamini. Amen. So mambo si rahisi.
Gumu. Huku ni magumu.
Sasa unajua huku tuko kwa mashamba za wenyewe. Itabidi tuchungane sana na mambo zingine. Cameraman. Mtume Oktoto, Mtume Oktoto. Mtume Oktoto. Cameraman, Mtume Oktoto. Yes, Mtume Oktoto.
Tulieni na mjiweke kwenye maombi, maana wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Nimekuja ni kwa ajili ya kutuma jumbe kwenyu.
Yes, Mtume Oktoto.
Dangulo,
Yes.
nahisi mmeweza kupata familia yote.
Na familia yote tumeweza kupa familia, unamaanisha familia mpaka dada yako?
Naam.
Dada yako ndo maana tuko huku. Si ulituambia tuweze kuja huku upande wa Nandi. Tuko na sababu, na mimi nashuku ni kwa sababu ya kuokoa dada yako. Ama kuna kazi ingine ambayo unahitaji kutupatia?
Nimekuja hapa ni kwa ajili ya kupitisha ujumbe kwako.
Yes.
Hiyo sehemu unayoienda huko hutompata.
Huku mahali tunateremka.
Utaenda na upande wa juu, kisha nenda kulia. Ukifika kulia, ingia ndani. Katika sehemu hii tuliyoko ndiko aliko. Nahisi unanielewa.
Umesema ya kuwa dada yako hapa mahali tuko ndo penye yako.
Yuko sehemu hii na yuko na hiyo sehemu uliyoienda. Rudi na upande wa juu, kisha nenda kushoto. Nahisi umenielewa.
Kamera basi. Ndio nimekuelewa Mtume Oktoto, but sasa umesema niende nipande hapa juu, niende upande wa alafu niteremke na ndani.
Naam. Nenda upande wa juu, kisha teremka kushoto.
Okay, Mtume Oktoto, nimekuelewa.
Na ukimpata jiekeni kwa maombi, maana haitakuwa rahisi kumchukua. Nahisi unanielewa.
Okay, nimekuelewa Mtume Oktoto. Na wakati na ambapo nafika hapo, ni jambo gani nafaa kufanya ili niweze kumchukua, ama niende tu nikimchukua? Nikishaomba niende tu nikimchukua, ama ni kuna jambo ambalo nafaa kufanya ili niweze kumchukua? Unakumbuka wakati na ambao ulitupatia mission ya kuokoa dada fulani? Ulipatia mission, ulipatia maagizo ya kufuata na tulikosea kidogo na tukapata huyo dada. Kuna venye amegeuka akaanza kufanya vitu ambazo hazifai. But ulipokuja ndo akanini, ukasema ya kuwa hatukufuata zile sheria na ambazo au kutupatia. Ni jambo gani ambalo tunaweza fanya ili aweze kuwa salama ama tuweze kumchukua akiwa salama?
Umebeba nini mkononi?
Eba hii rungu ya wazee.
Utaiweka kwenye miguu yake, kisha andika alama ya msalaba kwenye kichwa chake. Akiona anakusumbua atabadilika na kuwa sawa. Nahisi umeweza kunielewa.
Na nimekuelewa umesema ya kuwa niweze kuweka hii fimbo kwenye mguu wake akianza kusumbua na ataweza kuwa sambamba, ataweza kuwa sawa sawa. Na nichore msalaba, yes.
Naam, utafanya hivyo. Hakikisha siku ya kesho haipiti kabla hujamsaidia.
Yes, Mtume Oktoto, nimekusikia. Naomba tu kwanza uweze kunisubiri niweze kupanda hapo juu ili nani ndugu Mtume Oktoto, pande hapa juu twende at least hata tuongee naye tukia. Eh? Tupite na hivi. Sawa. Cameraman, twende hivi juu. Sasa unajua tukipanda hapa hivi, at least tukiwa pale anaweza ongea tukisikia karibu vizuri. Hata sijui kama sauti imesikika. Cameraman, twende. Yes, Mtume Oktoto tumefika. So Mtume Oktoto, nilikuwa nasema ya kwamba uweze huyu ndugu yako naona vile yako nini kidogo, uweze kuweza kumguza kidogo, hata at least uweze kumuongeza nguvu kidogo, pia yeye nikiwa natembea naye anaweza fanya miujiza yoyote akiwa karibu na mimi. At least tuweze kupambana na hizo mapepo sambamba.
Nguvu huwa haipeanwi, inakuwaga imani na maombi. Chris, una imani?
Kuna imani,
Unajua kuomba?
najua kuomba,
Unaamini ya kwamba utampata dada yetu?
naamini katika jina la Yesu.
Nenda kwa hiyo imani.
Ndio.
Amen.
Nahisi umeelewa.
Amen. Tumeelewa Mtume Oktoto. So umesema tupande juu alafu cameraman twende.
Sijakwambia uende.
Yes, Mtume Oktoto.
Ninachotaka umalize baada ya siku 2, maana kuna kazi kuu inakungoja sehemu ya Kongo.
Yes.
Nafahamu unaelewa.
Yes, naelewa.
Na hiyo fimbo unafaa uipeleke haraka iwezekanavyo.
Yes, Mtume Oktoto.
Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa.
Nimekupa muda wa siku 2 ukuwe umemaliza na kumpata dada yangu.
Yeah, Mtume Oktoto nimeelewa.
Na hiyo ni oda. Nenda.
Twende cameraman, cameraman twende. Pande juu. Twende hivi.
Hapo anaenda huko.
Ehe. Sasa twende hivi mbele. Nasema twende hivi mbele. Chris, Acha tupumzike kidogo bana. Ndio hata.